Yes, bwana, kutoka maeneo ya viwanja vya The Superdome, miongoni mwa waalikwa, miongoni mwa watu muhimu ambao wamehudhuria kunako shughuli hii ya mwisho kabisa kutamatisha ile ndoa, shughuli za ndoa ya Hamisa Mobetto dhidi ya Aziz Ki. Ni mjomba wetu Ankomafix, Mjomba wa taifa.
Mjomba wa taifa.
Anasema suti haina suti haitaki?
Suti utakiwi kuomba maharage. Suti utakiwi kuomba supu. Leta supu, leta supu. Suti inataka utulivu.
Hautaki mambo hayo.
Umeingia sehemu basi utulivu unahitajika. Na kama unahitaji maharage ambaye basi anahitajika maharage hapa. Hata kama unataka wewe. Hiyo ndo suti.
Si hapa maharage bado.
Hapa maharage bado mnapita mara mbili mbili jamani, mnatupita mara mbili mbili. Suti haitaki hivyo.
Mjomba, unavaa kofia mbili, unavaa kofia ya ujomba, unavaa kofia ya ukungwi.
Yeah.
Mengi yamezungumzwa kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Bila shaka umeyasikia. Nataka tuchukue moja tu. Watu wanasema hii ndoa haidumu. Itazame ndoa ulivyoiangalia, ukimwangalia Hamisa Mobetto, ukiangalia na Stephane Aziz Ki. Hii ndoa unaionaje wewe kama kungwi?
Ndoa imetulia. Na ndoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa itasimama, itaishi vizuri bila tabu. Kubwa dua. Na dua nyingi mimi nazimwaga sana mtoto wa Hamisa na Aziz Ki sasa hivi mwili mmoja. Mimi nimefurahi kwa sababu mtoto ametuheshimisha. Kwa hiyo mtoto kama amefanya jambo lile lazima uungane naye. Wangapi unakuta mtoto anaacha mlango wazi anakuja kurudi asubuhi na hujulikani mtoto kalala wapi. Lakini Hamisa kajua kabisa mimi nina wazazi. Lazima kutuheshimisha. Nimetoka Mafia. Nimechukua ndege na kuja kwenye shughuli ya mtoto.
Umetoka Mafia?
Mafia. Matukio ya mwanzo sikuwepo kwa sababu nilikuwa naumwa. Yeye Hamisa anaelewa.
Ndio.
Na nilimfahamisha dada kwamba bwana nimeshindwa kuja kutokana na mazingira ya homa, lakini nimepata unafuu, nikachukua ndege nimeingia hapa, lakini nilishawaambia kwamba sitoweza kuhudhuria kutokana na hali yangu na homa. Unaona?
Ulishawasiliana na Hamisa Mobetto kabla hujafika hapa?
Safi kabisa, kila kitu kinaenda sawa.
Na anajua uwepo wako.
Anajua. Anajua mtoto ana heshima, na alivyoona nimeposti akaja kukomenti sawa anko, yani kanielewa. Unajua ana usikivu. Alafu anajua alichofundishwa kiko kichwani. Maneno madogo madogo hayo ya ndio kawaida. Ukiwa na neema lazima utashambuliwa.
Kweli.
Wanasema mti wenye matunda Kwa hiyo jambo hilo lipo, na mimi naomba wazibe masikio pamba, waangalie maisha yao ya ndoa.
ndio unapigwa mawe.
Kubwa kumuomba Mwenyezi Mungu awalinde mchana na usiku. Mabalaa yale yaepukie, wanayoyajua na wasioyajua, Mwenyezi Mungu awalinde.
Amina. Inawezekana hukupata nafasi ya kuweza kukaa na mpwao Hamisa kuzungumza naye masuala mazima ya ndoa. Hebu tumia mic hii au kamera hii ya Nyundo TV, mwambie chochote kuhusiana na ndoa.
Hamisa, unakwenda unakutana na watu tofauti tofauti, lakini pia kuna watu watakuchukia bila sababu. Kama unavyoona sasa hivi mtoto yani watu wanamzushia vitu ambavyo havipo. Umeona? Kwa sababu binadamu tunatofautiana. Sisi binadamu ukimkuta mtu hana kitu ndo anakuwa rafiki. Akishapata kitu anakuwa adui. Maana unaulizwa kakitoa wapi? Na kama sio hivyo basi itakuwa ushirikina. Kwa hiyo mimi namwambia Mobetto ajitahidi sana kusimama imara. Mwenzio ni Aziz Ki. Lipo la kukosea, unaomba msamaha, mnasameheana. Asitokee mtu wa kujifanya yeye ni mtaalamu. Asijifanye mtu wa kujifanya yeye ni mtaalamu. Akajifanya mtaalamu wa mapenzi kwa ajili ya kuja kupatanisha ugomvi. Ndani mnamaliza ugomvi wenu. Hata kama mligombana basi msamaha ndo kila kitu. Ukiona mahusiano yanadumu kwa muda mrefu, watu wanaishi kwa kusameheana. Kwa hiyo maneno mengi ninayo kwa yule mtoto na nimechukua zawadi kwa ajili ya Hamisa.
Umekuja na zawadi?
Nimekuja zawadi hii, unaiona ni zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Hii bwana ni kanga ambayo ina maneno kwa ajili ya wale wenye roho mbaya.
Tuone.
Hii imeandikwa kijiji kidogo Wambea milioni. Unaiona kijiji kidogo Wambea milioni. Unaona?
Kijiji kidogo Ndio zawadi ambayo umemwandalia mpwao.
Wambea milioni. Maana yake kwamba ajue kwamba kuna watu, kuna wambea. Sasa huu ndo mwaka wa kuwakondesha. Mimi nimetoka Mafia, nimekuja kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo mimi nashukuru nimefika salama. Japokuwa hali yangu sio nzuri sana, lakini nafurahi.
Kijiji kidogo Wambea milioni.
Wambea milioni.
Uliwaza nini mpaka ukasema nabeba ujumbe huu?
Yeye kwa sababu anajua watu wa pwani, anajua mafumbo, anaelewa kwa sababu mtoto kafundwa, anaelewa na utulivu. Na ndio maana umkuti anaongea ovyo Hamisa.
Na ndio maana nikachukua hii kanga inasema kijiji kidogo wambea milioni. Maana yake anaelewa kwamba mjomba ashakwambia wewe, amekufungulia kodi. Nyinyi vijana mnaita kodi.
Ndio.
Kwamba amekufungulia kodi kwamba kuna wambea, kuna wazushi.
Jazani nao.
Hao laana tulai, achana nao kabisa. Kwa hiyo mtoto keshaelewa, najua ameelewa kwa sababu familia imemlea katika mazingira ambayo yanapaswa mtoto alelewe.
Ndio.
Unajua kuna ile kwamba wewe nenda huko ukizingua chumba kipo. Lakini mama Mobeto mwenyewe kasema chumba tumepangisha.
Ndio. Una chako.
Yaani hapa una chako, kaa kwenye ndoa yako, hapa ndo kwako. Kwa mama yako hapa ni kwangu mimi. Umeelewa? Kwa hiyo wazazi wenye msimamo ndo hawa dada yangu mimi, mama Hamisa na shemeji yangu.
Mjomba, ukuwepo kipindi ambacho matukio mengi yanaendelea, masuala mazima ya kuvalishana pete. Kuna moja ya tukio ambalo watu wengi wameshangaa, siku ambayo Mobeto anavishwa pete pale, mchozi ulimtoka. Anavishwa pete, mchozi ulimtoka pale wakati Aziza anawakumbatia watoto wa Hamisa wale wawili. Hii maana yake nini?
Kamheshimisha. Unajua kuna furaha. Kuna furaha. Mimi mwenyewe nina furaha iko ndani. Nashindwa kutoa chozi, najizuia kwa sababu najua mtoto huenda chozi likadondoka muda si sahihi. Maadamu dua nimemwombea. Alilia vile kwa ajili ya furaha, kaheshimishwa. Mtu anayekuja kukuoa akakuweka kwenye ndoa, manake huyu kakusamini. Kuna watu wakipewa neema hawaijui kama ile neema mpaka itoke kwenye mkono. Sasa Aziz Ki, namsisitiza Aziz Ki, umefanya jambo kubwa sana Aziz Ki. Umefanya jambo ambalo kubwa ambalo halina mfano. Umemheshimisha na sisi umetuheshimisha kwamba umejua kuna utaratibu wa kwenda kwa wazazi. Alikuwa na uwezo wa kuonana naye juu kwa juu,
Kuacha mlango wazi.
kuacha mlango wazi. Lakini kasema mimi na wazazi, mimi lazima niwe najihifadhi. Kwa hiyo Aziz Ki, jisikie mjomba wenu nipo. Mjomba wenu nipo. Asitokee mtu akajifanya mtaalamu wa kuja kurekebisha mapenzi yenu. Mapenzi yanarekebishwa na watu wawili. Ugomvi umetokea, jamani, kosa ili kwa wapi? Kosa ili hapa, mimi naomba msamaha. Msamaha kwa mume, msamaha kwa mke. Mungu afanyie wepesi.
Mjomba, watu wanalalamika mahali mbona imekuwa kubwa, ng'ombe 30 wote mjomba, kweli?
Yaani mahali kubwa unaangalia kitu unachoenda kukifuata. Hao wanaokuja Hamisa, ndio maana nikakwambia Hamisa alikuwa anajitunza. Anajitunza. Na ndio maana Aziz Ki kaja akajua kwamba thamani ya huyu mtu, thamani yake kubwa. Umeona? Kwa hiyo unapojitunza, hata mwanaume anakuja kutoa kitu anajiuliza nitoe shilingi ngapi? Thamani yake mbona iko kubwa sana? Unajua silver inapatikana kwa bei rahisi kutokana na uwepesi wake kupatikana. Lakini ilete dhahabu. Bei ya silver na dhahabu inakuwa tofauti.
Tofauti.
Hamisa ni dhahabu. Hamisa dhahabu. Sio hao wanakuambia niletee chips na soda. Soda 500, chips mayai shilingi 3000, 3500, mtu anaenda ghetto. Hamisa hizo hana. Na ndio maana jambo limekuwa kubwa. Angekuwa anafanya hivi hata kuku tusingepata. Lakini mtoto kajua heshima yake iko wapi. Na ndio maana nimemletea zawadi. Haki kabisa toka kwenye moyo wangu nimemletea mtoto. Nimetoka safari nimekuja kumletea mtoto. Asione kwamba mjomba tu ameongea tu, mjomba ataongea tu. Kwenye tukio nimekuja.
Lakini mjomba, wasichana siku hizi kuvaa kanga ni nadra.
Kanga atavaa, kanga inavaliwa ndani. Na hii kanga nimeichukua kwa ajili ya hii, yani inamjenga. Kuna muda natakiwa baki na kanga. Yule mtoto kafundwa. Umeelewa? Anaelewa umuhimu wa kanga. Hakuna asiyovaa kanga. Mtoto anajielewa yule. Kanga ina mitego. Umenielewa? Kanga anaijua anaitumia vipi kwa sababu kafundwa. Angekuwa msungo sawa. Lakini ndio maana nikakwambia kwamba mimi sina wasiwasi na Hamisa. Hamisa iko safi kabisa.
Tumalizie maneno yoyote ya kumpa dada yako kwa malezi bora ambayo amemlea mpwa wa Hamisa.
Dada, kwanza mimi nikukubali sana mama Hamisa. Nashukuru umefanya jambo kubwa. Umemlea mtoto katika misingi. Leo hii angekuwa mwingine angeambia bwana fanya unavyoweza. Lakini angeambia bwana mimi nataka heshima. Nataka ujue kwamba mimi ni mzazi. Kuna leo na kesho. Kuna maneno ya mzazi unaongea kwamba mtoto anaweka kichwani. Kuna leo na kesho mimi nakufa, nikuache ukiwa uko mwenyewe. Sasa nataka mkwe yangu nimuone mapema kwenye ndoa. Ndoa imepita hapa, Mungu amejalia ndoa imepita. Sasa wenye roho zile za mkongojo, roho za korosho, watakufa mdogo mdogo.
Mjomba, mimi nashukuru sana.
Asante sana.